Kila mtu sasa Kakamega anataka kukuwa governor. Kila mtu akishika microphone, mimi 2027 nataka kukuwa governor. Ningependa kuomba wale viongozi wakiongozwa na senator wetu Boni Khalwale, tafadhali suspend your aspirations, serve your people as senator kwanza. Ikifika 2027 utatangaza azimio yako na tutasonga mbele. Ningependa kuomba Mama Elsie Muhanda ambaye umekuwa hapa vile vile, wewe weka aspirations zako kando, fanyia watu wako kazi kama mama wa kaunti. Na vile vile ningependa kuomba gavana wa hapa kaunti ya Kakamega, Mheshimiwa Fernandes Barasa, wacha kujibizana na watu ambao wanakuongelesha kwa matanga. Wewe ni gavana, sio ati Khalwale akiongea kesho wewe unajibu, huyu akiongea kesho wewe unajibu. Unasahau kufanya kazi yako, unaanza kujibizana na hao watu kila mahali. Concentrate as governor of Kakamega so that we can bring development to the people of Kakamega. Na kuomba Mheshimiwa Barasa, fanyia watu wa Kakamega kazi. Mimi nataka leo Mheshimiwa Tingili ameongea kitu ya maana sana. Amesema kwamba mpaka mchunge ubwami nyinyi wa wangu, which is true. Kila kabila inachunga uongozi wao, lakini hawezi chunga na mdomo kavu, hawezi chunga na wanalala njaa, hawezi chunga ubwami na wewe peke yako ndio uko na nyumba mzuri Matungu, wengine wanaishi kwa nyumba mbaya. Hawezi chunga ubwami na watoto wao hawajapata basari mpaka leo hii wanafukuzwa shuleni. Hawezi chunga ubwami na hapa Matungu hospitali hakuna madawa ya kutosha. Obwami na factory yenyewe haifanyi kazi. Miwa inatolewa hapa inapelekwa kule West Kenya, ati tunachunga ubwami, ubwami. Hapana, hapana, hapana.